Nenda nyumbani huko, kuna wanawake anasubiria kwenda kuzini nao. Nasema sikiliza, biashara zote za matakataka, kutiana moyo, kupakana mafuta, kudanganyana duniani, mbinguni kuna haki Bwana. Sijakuona. Nasema mbinguni kuna haki. Unafikiri mbinguni ni kama duniani? Umeua, unaenda mahakamani, unalipa mahela, unahonga nani hakimu, anabadilisha kesi. Huyu jamaa hajaua, huyu jamaa ndio alikuwa ni mchungaji zamani, wewe ndio umeua, anakubadilisha kesi. Mbinguni kuna haki. Umetoa mimba, mbingu zinaandika jehanamu. Umefanya ukahaba na uharibifu, mbingu zinaandika jehanamu. Nasema usitamani kwenda jehanamu, tamani kwenda mbinguni, tamani kwenda kwa Baba, tamani kwenda mbinguni. Jamani, haleluya! Mpaka mama yako. Unajua kuna wake wengine, kuna watu wengine tunavyohubiri injili namna hiyo, unasema mimi siokoki, hata kama ungehubiri mimi siwezi kuokoka. Mimi nasemaga sawa, lakini leo hii jamani, sikiliza, una kitoto cha miezi 3 kinajiharishia, kinafungwa nepi, kinalishwa na uji, halafu baba la miaka 50 na lenyewe limechoka na magonjwa, limepigika hali mbaya, inarudi kwa bi mkubwa. Sasa hivi ndio nakuelewa mwanangu, sasa hivi ndio nakuelewa mwanangu. Mabi mkubwa mjikatari yake, mjikatari yake. Ni jamaa limekula maisha huko, limetembea na vidada vyeupe, vingine vyenye mangeu linakwenda navyo, vingine sijui mabodi yameenda huko ya kichina linatembea nalo, halafu amechoka, narudi kwa bi mkubwa. Kama Biblia ilivyoandikwa, rudi ulikotoka. Hakuna. Nasema mabi mkubwa mshikatari yake, sema ukale ulikoweka mboga. Jamani, haleluya. Mimi nimemwona mtu wa mchungaji hapa anachanganya sitapu namna ile. Sikiliza, nasema mbingu zinakusubiria mlokole, garagara duniani, wakucheke duniani, wakupese duniani, waseme utafika, lakini mbingu zinatusubiria. Nasema mbingu zinatusubiria. Acha wengine wachanganye, wadange, wafanye umaraya. Mlokole kaa